Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa ya wiki ya 20 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Rutu, sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 3 hadi wa 6, mstari wa 14 hadi mstari wa 14 hadi wa 16 na ile mstari wa 22. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 22 mstari ule wa 34 hadi ule wa 40. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo yote ya mawili, ni kualike tusafiri sote katika tafakari hii, na maneno yanayobeba tafakari yetu ya leo ni kwamba maisha yanayoongozwa na malengo. Maisha gani sasa yanayoongozwa na malengo? Wapendwa wana wa Mungu, maisha yanayoongozwa na malengo huishinda hofu, jengeka kadiri ya mazingira ya mtu. Vyote hubaki kuwa dhahiri, na kwa ujasiri mkuu au ujasiri wa mtu hukabiliana na hali hiyo bila hofu. Kinachomfanya binadamu aidha kutokuendelea au kutokufanya jambo fulani ambalo la pekee ni hofu inayomtawala. Hofu inayomtawala mtu ndiyo inayofanya hatima ya mtu huyo. Kwa hiyo katika maisha yetu lazima tuishinde hofu. Kwa hiyo vyote hubaki kuwa dhahiri kwa ujasiri mtu kukabiliana na hali hiyo bila hofu. Na maandiko yanatuambia hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Ruti au Ruthu, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Jambo lolote lile katika maisha, liwe dogo au kubwa, linapokutia hofu, jambo hilo hutawala sehemu kubwa ya maisha yako. Katika hali na mazingira kama haya, ujasiri ni silaha ya pekee kujikamua katika mkwamo huo. Ni kosa kubwa katika maisha kutokufanya chochote na badala yake kusubiri miujiza. Kuna watu kati yetu katika maisha yao wamegundua kabisa mambo si sawa, lakini utawakuta wako kwenye nasema hizi nyumba za sala, wanatafuta miujiza, lakini hawajajua kwa nini wapo katika mazingira hayo waliokuwa nayo. Wakati mwingine tunamtafuta mchawi, lakini mchawi ndio sisi wenyewe. Katika hali na mazingira kama haya, ujasiri ni silaha ya pekee kujikwamua katika mkwamo huo. Ni kosa kubwa katika maisha kutokufanya chochote na badala yake kusubiri miujiza. Waswahili wanasema mwenda bure si sawa na mkaa bure, huenda akaokota. Ndipo alipoondoka yeye na mkewe au mkeweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Ruthu ile sura ya kwanza mstari wa 6. Ni kweli kama asemavyo Mtakatifu Agustino kwamba aliyekuumba wewe pasipo wewe hawezi kukomboa wewe pasipo wewe kutaka. Mtakatifu Fransisko wa Asizi katika mafundisho yake anasema hakuna haja ya kwenda sehemu fulani na kuhubiri, ama sivyo tuhubiri kadri tunavyotembea au kwenda. Hivyo sala na tendo husika yapaswa kwenda pamoja. Hayo ni maisha yanayoongozwa na malengo. Mwisho wa siku, kadiri ya somo letu la kwanza ni kwamba Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shayiri. Ruthu sura la kwanza mstari wa 22. Kwa nini sasa kujawa na hofu katika maisha hadi kupoteza ufahamu? Ni kwa mantiki hii mzaburi anasema hivi: usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Zaburi ile ya 49 mstari wa 16 hadi 17. Ukweli ni kwamba hatutakazwi kuwa matajiri, bali utajiri huo usiwe mwisho wa kila kitu katika maisha yetu. Utajiri wako ukuweke karibu na Mungu na jirani yako. Na hii ndiyo maana ya amri ya mapendo, yaani mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu, tena ni ya kwanza. Mwinjili Mathayo ile sura 22 mstari wa 37 hadi 38. Ulifanyalo hilo, yaani kumpenda Mungu kwa moyo, roho na akili zako zote, ya kupasa kufaulu mtihani wake, yaani ukaribu wako na jirani yako, na hasa katika uhitaji wake. Hivyo, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mwinjili Mathayo ile sura 22 mstari wa 39 hadi 40. Swali ni hili ndugu yangu, ili nikuache. Je, utajiri wako ikiwa ni pamoja na ule wa kushikika au karama na vipaji ulivyopewa na Mungu vinakuweka karibu naye, yaani Mungu na jirani yako? Kama hakuna ukaribu huo, ndugu yangu, utajiri huo ulio nao ni balaa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Ezekieli sura ile ya 39 mstari wa 13. Tuombe. E Yesu mwema, nijalie neema ndani yangu ili niondokane na hali ya uasi ndani yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.